Wakili Macharia Njeru ndiye atakayewakilisha chama cha mawakili LSK katika tume ya kuajiri majaji JSC baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Profesa Tom Ojienda kwa kura zaidi ya 200. Njeru alizoa kura 2700 na huku Profesa Ojienda akimfuata kwa karibu zaidi ya kura 2500.
Now, by these provisional results, the candidate who garnered the highest was one Njeru Macharia.
Ingawa matokeo kamili yatatangazwa pale karatasi za kupiga kura zitakapowasilishwa katika afisi za chama cha mawakili, shangwe na nderemo zilitanda pale Macharia Njeru alipotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi. Njeru sasa atakuwa mwakilishi wa kiume wa chama cha mawakili katika tume ya JSC inayowaajiri, kuwapandisha cheo na kufuta majaji hadi mwakani 2024. Njeru aliwashukuru wafuasi wake kwa kumpigia kura bila kushawishiwa kwa hongo.
You all know that there's nothing that I paid you, but you believed in the message, and you believed in the need for ensuring that when it comes to the judiciary we want, you wanted us to ensure that this level playing field. You are very clear that you do not want cartels.
We wish to thank all the advocates throughout the country for coming out and voting peacefully. We appreciate all the lawyers for that job well done.
Ushindi wake umewadia wakati ambapo chama cha mawakili kimezongwa na mizozo ambayo imeleta mgawanyiko, uchaguzi huu ukiwa umechangia pakubwa.
I urge all of us that we take it with humility, knowing that we are one profession. We do not want to divide our profession. And more importantly, we want to not only have that declaration of results very soon, but to also get into the business of ensuring that we can get to JSC and do the right thing.
Aidha, aliwashukuru waliomenyana naye na kuapa kufanya kazi nao kuhakikisha masuala ya mawakili yanachunguzwa kwa kina na uhuru wa mahakama unaimarishwa. Kumekuwa na tetesi iwapo mwakilishi wa mawakili katika tume ya JSC anapaswa kuendelea na kazi yake ya uwakili ili kuzuia kuhitilafia na majukumu yake.
For our candidate Macharia Njeru, he has put it out clear in his manifesto that he is going to disengage from physical appearance in court to minimize the issue of conflict of interest.
Chemutai Goin, runinga ya Citizen.